Right now, introducing the newest kid on the block, comedy-wise, show your love for Odulele. Odulele.
Nilikuwa ninachukia stammering,
Odulele.
lakini kama Mungu alikuwa na mipango. Maneno sitoke, maneno sitoke, riswa itoke.
Asante sana hii. Habari zenu? Muko poa? Now before nianze, I am a stammerer. Na it is not a bad thing juu bila sisi hamungekuwa na break dance. But the stammering imeniweka kwa shida mingi sana. Oh, in case ni stammer na mnajua kitu yenye I want to say, munimalizie ndio tusi waste time, sawa? Nimepewa tu 10 minutes, 2 minutes ni za jokes, 8 ni za kustammer. Stammering imenisumbua sana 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 kwa matatu. Mimi nilikuwa nikipitishwa sana. Before niseme shu, shu, shu. Kisha nilikuwa nimeshapita niko Rongai. But nilikuja na mbinu, so huwa ninaanza mapema. Kama ninakuja Carnival, ninaanzia Nyayo, shukisha, shukisha. Ndio nikifika hapa, ninasema shukisha. I tried that kitambo. Dere alikuwa nafikiria kuna mtu amefungua window, ni upepo ndio inaingia. Niko tu shu, shu, shu. Babangu ni stammerer wa kukanyaga, ndiyo maneno itoke. Anakuanga mse wa Uber. Sasa anaendesha gari, shida ni ukimuengage useme hey, but then na hii uchumi ni mbaya, ako uchumi ni mbaya, na mko kwa mteremko, akikanyaga anakanyaga accelerator. Huyo stammerer anaweza kukua na story. But wazungu wanakuanga so lenient na sisi mastammerers. Hadi wakatupea jina yenye hatuwezi stammer. Do not stammerers, tuna stammer specific words. K, R, M, N, G, G. Hizo na sh, L, L, lazima tukwame. Lazima. Hey, rada. Unanionea huruma. Nikistammer sisikii uchungu. Nilikuwa wapi? Wazungu wakatupea jina rahisi sana, stammerer. Hiyo hata ukiniamsha asubuhi saa ngapi siwezi stammer. But sasa kuna wavyele wetu wa Kiswahili jameni, wakaamua kutufuatanishia exact words zenye sisi huwa tuna stammer. Ati kigugu, si wangetoa tu hizo, wangetoa hata guu moja. Zamani nilikuwa nikifikiria Watu kwa parliament, kila mtu ni stammerer. Juu wakiongea wanakanyaga kanyaga chini, nikajua hawa ni wenzetu. But hebu tu imagine tu now, let us imagine that everyone kwa parliament ni stammerer. Na Riggy G anakuwa impeached. Mtu mwenye angesoma hiyo motion ati I would like to impeach before aseme Rigathi Gachagua, tuko 2027. Asanteni sana, asanteni sana.
Do you have October babies in the house? Put your hand, I want to see. How many are you? 1, 2, 5, 6. You, okay, now unajua unakuja na ID, eh? Kabla kuja hapa hivi ID, okay? We'll do something special with October babies. But right now, the first gold medal Olympic, are you ready? Is this guy. Only 20 years.
Just starting to tie up a little bit here. Has he completely overcooked this? Sedjati beginning to come past him. Wanyonyi finishing superbly quickly.
Wanyonyi! It's Wanyonyi.
Will he get there? Has he got time?
Wanyonyi!
He has!
Wanyonyi!
Wanyonyi gets it.
Hey!
1:42.69.
Wanyonyi takes away.
Well, there were some tired legs there.
Show your love for Kenyan-born Emmanuel Wanyonyi. Hey! Hey! Emmanuel! Hey! Hey! Hey, hey! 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 Hey, hey, hey! Hey, Wanyonyi! Emmanuel! Hey, hey, hey! Ladies and gentlemen, Emmanuel Wanyonyi. Karibu sana, karibu sana. Join me kwa the main dais. Unaona viti ni za gold. All right. The next one.
To get a Kipyegon. Her winning streak continues, and she wins again.
All right, I know you love her. Show love for Faith Kipyegon. Faith.
Keleni okwanda, yani International Band.
Hey, one and Olympic.
Jesus mwenyewe ako DJ Weso.
All right, Faith Kipyegon.
Kwanchomyet ko kinewe. Kwanchomyet ko kinewe.
Hey, hey. Faith Kipyegon. What do you say? Karibu sana. All right. All right. We are not yet done. We are not yet done. Another goal for Kenya. All right.
League title over 5,000 meters. A very fast last 600 meters or so. Chebet is the champion.
Let's be uprising as I bring on stage gold medal. Sasa Fei, mazo uliona vile Wakenya walioccupy hiyo Twitter. Sasa ile ulisukumwa na ule Muethiopia. Si ulikasirika Fei? Ulijame?
Kusema ukweli, nilirudi village kama nilikuwa na a lot of stress. So at least nilishukuru watu aliniongelesha, akaniambia, "You have something else to do. You still have 1500, so you have to be head up. Because ukilose hii, umepata silver." I was not disappointed getting silver medal. But hiyo kukuwa disqualified. How do you feel? Kukuwa disqualified na kitu yenye hujafanya. So I was like, "What? Sijafanya makosa, nimedisqualifyiwa, sijapata silver, ndio hii 1500 the next morning." Hey, Churchill, we, nilikimbia na pressure.
Pressure. Niliona coach wako hata alikuwa analia, kila mtu analia pale kwa camp. Wewe uko hata nimeacha nataka kurudi Kenya saa hii. Ulikuwa unataka kurudi?
Yeah, nilikuwa nataka kurudi home. At the same time, nikakumbuka next generation.
Nikakumbuka youth wenye wanani watch, nikakumbuka fans nyumbani, nikasema, "Hey, I have to give myself a little bit of morale that I have to do it."
Awesome, awesome. That was amazing. Na huyo Mwethiopia ulimsamehe? She's your friend?
Absolutely, yeah. She's my friend. You know, this is sports. We need each other to, unajua, kwenda step by step. We are still doing track na tutakutana marathon. So tukihate each other, unaona, haitakuwa vizuri, itakuwa kitu mbaya mbaya. So tulikutana Atlos, nikamsalimia, nikamhug. It was good. Yeah.
Awesome. That's amazing. That's the spirit and that's our faith. Watu wamekuzoea nyumbani. Nyumbani ni wapi exactly?
Kwetu ni Kitale, Trans Nzoia, Saboti.
Ehe, Saboti. Wanakuwatch saa hii na nilisikia Waluhya wote wanakuaga na tusalamu hapa kwa mfuko. Salimia watu watatu uwapendao kabla nikuulize swali. Angalia ile kamera, wanakuwatch watu wa Trans Nzoia wanatembea.
Mtu wa kwanza kumsalimia ni mama yangu. Najua saa hii amelala, lakini namwambia alizaa ndume.
Anaitwaje? Anaitwaje?
Anaitwa Margaret Nasimiyu.
Ehe, na sivyo. Unataka kumwambia alizaa dume. Ehe, hiyo ni kweli. Wa pili,
Wa pili ni auntie yangu mwenye alinilea.
anti yako mwambie
Na nataka kuambia auntie nashukuru sana kwa kunilea na alilea ndume pia.
asante sana. Huyo ni wa pili ambaye pia alilea ndume. Wa mwisho kabisa, kimalizia salamu.
Wa mwisho ni watu wote kwa village.
Ehe, village ya Saboti, village inaitwaje?
Saboti.
Ehe, unawaambiaje watu wa village ya Saboti?
Nawaambia asanteni sana kwa maombi yenu, wanaendelea kunisupport kwa maombi na kwa imani yao kwangu.
Yeah. Na walilea ndume.
Walilea ndume.
Asante sana. Wewe ufanyagi zile sign za Omanyala? Nini inakuwaka kwa kichwa?
Unajua
Watu wale wengine
nikiwa hapo nakumbukanga nyumbani ile shida nilipitia.
unakumbukaka shida.
Alafu naambia Mungu nisaidie na nigonge hao majamaa na nawagonga.
Kuna race usha prepare ukaona hey, ama uwe umewafichia card. Sa ile wana warm up because there's a warm up track nasikiaga mnafanya hapo. Do you fear wakati unaona wengine wanakimbia wanakimbia, hiyo tension unakuwaga aje nje ya stadium kabla muingie?
For me nikiwa on my area, nikiona majamaa wanaomba mimi naye natisha. So nikiwarm mimi naye hivi, wanajua ndume aka hapa hivi. So wanaacha maji.
Sasa
So
hii ndume hata we you know America vile wanafanyaga.
yes, unajua wanaweza kupiga mentally. Wakiwarm na ukwe muoga na unawacha race.
Yes.
Lakini kama nimekula ugali niko sawa,
Sasa
hata
ugali unatoa wapi America?
zinabeba unga.
Huwezi ishi bila ugali.
Siwezi.
Okay, na Chebet, what do you do kabla uende kwa race? What do you do?
Tunaua mtu kama kila mtu because huwezi jua sasa nani amekuja leo akiwa strong.
Yeah.
Ina depend na venye mtu ameamka hiyo siku, but tension ni kawaida.
Ehe. Tension.
Tension uko nayo mpaka ukiwa starting line. The moment tu wana the race start ndio tension inapotea, so mnajipanga kwa position yenu.
Yeah. At what point do you know hii inashinda ama unajua hey, hapa nilianza vibaya?
Depend na venye mwili ina respond.
Mwili.
Venye ina respond, unajua unaweza anza game ukidhani uko sawa, so kuna sometime mwili ina log, inakataa kusonga yenyewe.
Yeah. Yeah.
So kuna time yenye unasikia like mwili ina respond, so kuna venye tu unasikia like inaweza toka in maybe the lap ya mbili ya mwisho ama the last 100, ina depend na venye umejiamini.
Yeah. Okay. Ushajipata umeanza nyuma sasa unapigana ile lap ya mwisho ama unatakaka kuanza mbele kama Rudisha?
Unaweza anza mbele na mwili ikatae.
Naona kama juzi nilijaribu kuenda hivi, nikaona mwili haisongi.
Yeah. Yeah.
Nikajiuliza shida ni nini?
Yeah.
Kumbe hawa majamaa wanatumia nguvu na mimi sijui. Sasa kufika hapo the last 200 meters, mimi nikafungua tu mapua kwa 100 meters na nikapita.
Ukaweka turbo.
Nikaweka tayari nikapita.
Yeah. By the way, Fei, kuna saa unaamuaga, unakimbia, unaacha kila mtu. You don't feel sorry for people? Na tuko race moja.
Unajua Churchill ni race.
Yeah. Yeah.
Alafu ukifikiria hiyo finish line kuna pesa fulani.
Ah, kuna ka motivation.
Kuna ka motivation. So huwezi achilia.
Yeah.
So lazima ufight. Ukiona hiyo finish line unasema, nikicross hapa najua nimeenda na kitu.
Yeah.
Yeah.